Tufanye masahisho ya swali la kwanza ambapo tuliambiwa tafute eneo na umbo lilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kuandika kanuni ambayo ni nusu eneo sawasawa na nusu mara kitako mara kimo, na sehemu ya pili ni kuchukua taarifa. Kitako sawasawa na sentimita 140 ambayo ni D hadi C, na kimo sawasawa na sentimita 40 ambayo ni B hadi A. Kwa hiyo itakuwa sawasawa na nusu mara sentimita 140 ambacho ndio kitako mara sentimita 40. Popote pale ambapo utakuwa umegawanya utakuwa sahihi. Kwa mfano ukigawa kwa mbili moja, ukienda kugawa kwenye 140 huo umepata 70, ukienda kugawa kwenye 40 huo umepata 20, sehemu moja hapo kati ya 140 au kwenye 40. Kwa hiyo mimi nimegawa kwa mbili nimepata moja hapa, nimegawa kwa mbili nimepata 20. Lakini pia kama umegawa kwenye 140 huo umepata 70. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na moja mara, kama uligawa kwenye 140 upate mara 70 mara 40. Lakini mimi hapo itakuwa nimepata mara sentimita 140 mara sentimita 20 ambayo itakuwa sawa na sentimita za eneo 2800. Hilo ndio swali la kwanza. Asante sana, tuangalie swali la pili. Hili ni swali la pili, tutafute eneo la pembe tatu ambayo tumepewa hapo chini. Hatua inayofuata hapo, kwa sababu umbo limechorwa na limewekwa vipimo pamoja na herufi, sisi tunafikia kwenye hatua ya nne ambayo ni kuandika kanuni. Eneo ni sawasawa na nusu mara kitako mara kimo. Baada ya hapo tunachukua taarifa. Kitako ambaye ni PG ni sentimita 48, kimo ambapo ni NM MN ni sentimita 16. Kama umeandika NM pia uko sahihi, ni kila mtu na anavyoandika, sio tatizo. Baada ya hapo tunaingiza vipimo vyetu kwenye kanuni. Ni sawasawa na nusu mara kwenye kitako tutaweka sentimita 48 mara kwenye kimo tutaweka sentimita 16 kwa sababu tumesema kitako ni 48 na kimo ni 16. Kwa hiyo itakuwa tutagawanya. Kwa hiyo ni popote ambapo umegawa, ila ni sehemu moja. Unaweza ukagawa kwenye 48 ukapata 24 au ukagawa kwenye 16 ukapata 8. Kwa mbili mimi hapo napata moja. Kwa mbili nimegawa kwenye 16 nimepata sentimita 8. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na nusu mara sentimita 48 mara sentimita 8. Kama umegawa kwenye 48 upate sawa sawa na moja mara sentimita 24 mara sentimita 16. Ni sawa sawa na sentimita za eneo 384. Kwa swali letu la pili jibu lake ni sentimita za eneo 384. Asante sana, tuende kwenye swali la tatu. Swali la tatu tulipewa umbo hilo, na bila kuchelewa tuende kwenye hatua inayofuata ambayo ni kuandika kanuni. Eneo sawa sawa na nusu mara kitako mara kimo. Kitako tunachukua taarifa ni B hadi C sentimita 18, kimo ni B hadi A sentimita 26. Kwa hiyo eneo ni sawa sawa na nusu mara. Kwa hiyo baada ya kuandika 13 kitako tutaandika 18 mara. Baada ya kuandika kimo tutaandika sentimita za kimo ambayo ni 26. Tunagawanya kwa mbili ni moja, kwa mbili nimekata pale tumepata 13. Ukiwa umekata kwenye 18, 18 ukigawa kwa mbili upate 9. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na moja mara sentimita 18 mara sentimita 13. Kama uligawanya kwenye 18 huo mpata moja mara sentimita 9 mara sentimita 26 ambapo ni sawa sawa na sentimita za eneo 234. Kwa hapo tumefikia mwisho kwenye zoezi hilo la pembe tatu, lakini pia nikwambie tu kwamba mwanao kama unataka apate mazoezi zaidi, kuna namna ya kulipia gharama za mazoezi, ni rahisi kabisa na atapata mazoezi akiwa nyumbani kwa gharama nafuu kabisa, na itakuwa mzuri na itamjenga zaidi. Asante.